Ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Hii ni aya ambayo tumeisoma wiki iliyopita, na walillahi alhamd tumeanza kufafanua tafsiri ya maneno haya kuanzia darsa iliyotangulia. Katika kufasiri aya hii kupitia kwa maneno ya wanazuoni wa tafsir, tukaeleza kwamba maneno haya yanafungamana na maneno yaliyopita nyuma ambayo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, aya 124. Pili, kadhalik tukaelezea na kufafanua maana ya haya matamshi mawili, mathabatan linnasi na amnan. Kabla ya hapo tulifafanua kwa undani zaidi maana ya neno albayt. Tukaeleza hili tamko la albayt namna lilivyokuja ndani ya Qur'ani na zile maani na wujuhi maani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani kwa namna na sura mbalimbali kama tulivyoeleza katika darsa hiyo. Kisha baada ya hapo ndio tukaingia katika tafsiri ya haya matamshi mawili, mathabatan linnasi na tamko la amna. Haya matamshi yote mawili yanakuja katika mahalul i'rab, yanakuwa ni maf'ulun bihi thani. Wa idh ja'alna al-bayta, al-bayta inakuwa maf'ulun bihi awwal, na mathabatan linnasi mathabatan ni maf'ul thani, na amnan kadhalik yatba' hadha al-maf'ul li'annahu ma'tufun alayh. Sasa tukafafanua haya matamshi mawili, tamko la mathaba na tamko la amnan, kwa sababu maneno haya yanafungamana na maneno ambayo tutayazungumza leo. Hapana ubaya kidogo kurudi nyuma ili kuunganisha maneno tuliyozungumza mwisho wa darasa iliyopita, tuingie katika maneno ambayo tutayataja leo insha Allah taala. Mathabatan ayuha alikhwa, tulitaja kwamba wanazuoni wa tafsir walitaja maana mbili ya tamko hili. Maana ya kwanza ni majma'an. Majma'an ay mujtama'an yajtami'u fihi an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia hii albayt ambayo tulisema maana yake ni al-Kaaba, alijalia ni majma'an linnas ay mujtama'an linnas, pahali ambapo watu wanakusanyika. Na hii ni kweli kabisa, jambo ambalo linashuhudiwa na kila mmoja. Yatuna an-nasu ilayhi min kulli hadabin wa sawb, watu wanakuja katika al-Masjid al-Haram, wanakuja katika al-Bait al-Musharraf, al-Kaaba al-Musharrafa, wanakuja min kulli hadabin wa min kulli sawb, katika kila kona na kila pembe ya dunia hii. Jambo la pili au maana ya pili ya mathabatan ni maana yake ni kule watu baada ya kwenda al-Kaaba kisha wanakuwa na hamu na shauku ya kurudi tena mara ya pili. Wanazuoni wa tafsiri wanasema juu ya maana hii, yathubuna ilayhi thumma yarji'un, yathubuna thumma yarji'un, wanakwenda kule katika Masjid al-Haram kule al-Kaaba kisha wanakuwa na shauku ya kurudi. Maana haya ndio ambayo Ibn Kathir katika tafsiri yake akaitilia mkazo zaidi, akasema tashtaqu ilayhi al-arwah wa tahinnu ilayhi fa yataraddaduna kulla am. Katika maelezo mengine mbele katika tafsiri yake akasema fala yaqduna minhu watara, watu kila wanapokwenda kule katika Masjid al-Haram kule al-Kaaba, anasema tashtaqu ilayhi al-arwah, kwanza roho za watu zinatamani, zinakuwa na shauku ya kwenda kule al-Kaaba. Kisha tahinnu ilayhi, kila mmoja anakuwa na hamu na shauku kubwa ya kwenda kuzuru ile Masjid al-Haram na kuiona al-Kaaba. Kadhalika zaidi ya hapo anasema la yaqduna minhu watara, kila anayekwenda sasa inakuwa ile hamu yake haimaliziki. Yule ambaye hajaenda anakuwa na shauku, anakuwa na hamu kubwa ya kufika, anasikia al-Kaaba, anasikia al-Kaaba, lakini ana hamu kubwa ya kwenda kuiona, na yeye angalau siku moja apate kuyaona yale mambo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani kuhusu nyumba hii tukufu ambayo ni al-Bait al-Atiq. Kisha yule aliyekwenda kawaida anakuwa na shauku ya kurudi, kadhalika na hamu ya kurudi. Ndio Ibn Kathir anasema la yaqduna watarahum au la yaqduna minhu watara, ile hamu yao na shauku yao na matamanio ya kwenda kuizuru nyumba hii tukufu haimaliziki kwa kwenda mara moja wala kwenda mara mbili. Anasema yataraddaduna kulla am, kila mwaka unaona watu wanakuja, wale wale waliokuja mwaka jana Wanakwenda mara nyingine ya pili, mara ya tatu, na kila akipata fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala akimjalia kwenda anakwenda. Hii ndio maana ya mathabatan kwa maana ya pili. Halafu tukaenda katika tamko la amnan. Amnan kama tulivyoeleza kwamba ndani ya Qur'ani tamko amnan limetumika kwa njia mbili au kwa maana mbili. Maana ya kwanza amnan muqabil al-khawf. Amn ambayo inakabiliana na khawf ndio inakuja amn. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hii ni maana ya amn ambayo inakabiliana na hofu. Wale walioamini kisha imani yao haikuchanganyika na shirk. Walam yalbisu imanahum bidhulm, imani yao haikuchanganyika na aina yoyote ya shirk. Dhulm katika aya hii Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyefasiri maana yake ni shirk. Sababu aya hii ilipoteremka sahaba walitatizika, wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, nani katika sisi ambaye imani yake imesalimika? Hakuna. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn. Sisi tutaingia vipi hapa? Na hakuna katika sisi ambaye nani katika sisi ambaye hajaidhulumu nafsi yake au imani yake haijachanganyika na dhulm. Man minna? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia sio hiyo maana yake dhulma. Akawaambia alam taqra'u au alam tasma'u qawla Allah ta'ala, pale akanukulu maneno ya Luqman kumwambia mwanawe la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hivyo aman inakuja hapa yule ambaye atakayesalimika na hofu ya yawm al-qiyama na adhab ya yawm al-qiyama, muqabil al-khawf. Kadhalika katika surati Ali Imran tamko la amn limekuja kwa sura nyingine au namna nyingine ambayo ni amana. Amana idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, na katika sura nyingine kadhalika. Kwa hivyo hii amana ni njia nyingine ya kusema aman ndani ya Qur'ani tukufu. Maana ya pili ya aman tulitaja katika darasa iliyopita, tulisema maana yake ni mawdhi' al-amn, pahali pa amani. Na hii ndio iliyokusudiwa katika aya hii ya sura al-Baqara, wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Kwa hivyo maana ya amnan ay mawdhi'a amnin, pahala pa amani. Tulipo nakumbuka pindi tulipojalia al-bait mathabatan lin-nas, pahali pa kukusanyika watu au pahali ambapo watu wanatamani kwenda na kurudi, na kila anayekuja anatamani kurudi tena mara ya pili. Wa amnan ay mawdhi'a amnin, na pahala pa amani. Sasa baada ya kunukulu tafsiri ya matamshi haya mawili, tamko la kwanza la mathaba na tamko la pili amnan, tunakwenda mbele kidogo katika kufafanua hii maana ambayo imekuja katika aya hii. Kwanza kabisa, ayuha alikhwa, muhimu tufahamu kwamba hii tunu na zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani kama zawadi, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan, man al-ja'il? Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia, ndiye aliyeifanya al-bait ikawa mathaba, na ndiye aliyejalia al-bait ikawa amnan, mawdhi'a amn. Hii kazi aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja kutokamana na dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam, kama vile aya iliyopita. Kule aya iliyopita tuliona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoyafanya mpaka akamfanya Ibrahim alayhi salam imaman, inatokamana na dua ambayo Ibrahim alayhi salam daa bihi rabbah. Hapa katika aya hii kadhalika haya mambo mawili yote ni dua ya Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ameitikia. Mathabatan, ile kwamba watu wanatamani kwenda al-Bait al-Haram, wanatamani kwenda kuizuru al-Bait al-Haram na Masjid al-Haram wa ma hawlahu min al-mashaa'ir, inatokamana na dua ya Ibrahim alipoomba kule kwenye surat Ibrahim akasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadi ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram Rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Hapa ndipo tunapokusudia katika dua ya Ibrahim alayhi salam. Maneno ya wanazuoni wa tafsir ameyataja Ibn Kathir maneno haya na wengineo min ulama tafsir. Kwa sababu hii ni dua ya Ibrahim, aliomba akasema faj'al af'idatan minan nas, ya Allah nakuomba ufanye mioyo ya watu tahwi ilayhim min alhawa, inatamani, inakuwa na mapenzi ya kwenda Masjid al-Haram, inakuwa na mapenzi na shauku ya kwenda al-Kaaba.
Hii dua Allah subhanahu wa ta'ala alipoitikia akaifanya albayt alharam madha mathaba biduai Ibrahim alayhi assalam, faqal rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Dua inayofuata kadhalika imeitikiwa, tutakuja kueleza kule mbele, warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Kwa hivyo hii ni dua ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala istajaba liduai khalilihi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wasalam. Amnan kadhalika imekuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia albayt alharam kuwa ni amnan kutokamana na dua kadhalika ya Ibrahim alayhi salam. Dua hii imekuja mara mbili ndani ya Qur'an, fi surati al-Baqara katika aya hii, na kule kwenye surati Ibrahim. Qala nabiyuna Ibrahim alayhi salam indama daa qala rabbi ij'al hadha baladan aminan, kule kwenye Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan bil alif wal lam. Hii dua kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia, ndipo akasema wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan. Tumeelewana vizuri nafikiri mpaka hapa ikhwan. Kwa hivyo haya mambo mawili yote Allah subhanahu wa ta'ala anayatekeleza kutokamana na kuitikia kwa dua aliyoiomba nabiyuna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wasalam. Baada ya kutambua jambo hili, kadhalika sasa ni muhimu kuelewa kwamba hii neema ya amn, neema ya amn, neema ya mathaba tutakuja kuizungumza baadaye zaidi. Lakini neema ya amn Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha ndani ya Qur'ani kuwa ni neema ambayo aliwatunuku nayo Quraish. Aliwatunuku nayo Quraish, Waarabu waliokuwa tangu zama za jahiliya kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawatunuku na neema hii kubwa. Na miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwamba ni miongoni mwa neema alizowapa Quraish, kama vile ambavyo alimetaja ndani ya hii sura al-Baqara, neema za alizowapa Mayahudi, neema alizowapa Nasara ahlul kitab, ametaja kadhalika neema alizowapa Quraish, kufar Makkah na watu wa Makkah, watu wa jahiliya, akataja maneno haya ndani ya Qur'an. Sasa hii kwa ishara katika aya nyingine au aya zingine za Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha neema hii wazi wazi. Tunasoma katika sura al-Ankabut aya 67. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anawakumbusha al-Arab, wale Waarabu wa zama za jahiliya na baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala anaibainisha wazi wazi. Wanaambiwa Quraish, wanaambiwa kufar Makkah, wanaambiwa wale al-Arab ambao baadaye walikuja wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa adui wao mkubwa. Madha qala lahum? Awaambia Allah subhanahu wa ta'ala awalam yarau, kwani hawaoni, anna ja'alna haraman, ya kwamba sisi tumeifanya hii haram aminan, haram hii tumeifanya ni pahala pa amani. Aminan ay mawdhi'a amin. Haram, Bait al-Haram, Masjid al-Haram na Makkah yote Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya aminan, mawdhi'a amin. Wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya haram aminan, madha hasal? Anasema wayutakhaffafu an-nasu min hawlihim, wale watu wote wanaoishi sehemu ambazo zimeizunguka ile Makkah. Sehemu zilizozunguka Makkah ni sehemu gani? Sehemu za Taif, sehemu za Najd, sehemu za kule kwengine Madina, Tabuk, wapi, hizi sehemu zote ambazo zimezunguka Makkah hizi. Sehemu hizi hazina amani, na kwa kuwa hazina amani, yutakhaffafu an-nas, watu wanatekwa, watu wanavuliwa, watu wanachukuliwa. Watu katika lugha ya kileo ili mpate kuelewa haraka, watu wanakuwa kidnapped. Yutakhattaf min al-ikhtitaf. Kama vile mtu akitoka leo hapa atembea, ametoka wenda zake nyumbani, mara watu baada ya masaa mawili matatu wasikia fulani amechukuliwa. Hii inaitwa ikhtitaf, anachukuliwa. Sasa ilikuwa kwa wakati wa zamani. Allah subhanahu wa ta'ala neema hii awakumbusha Quraish, awaambia awalam yarau, kwani hawaoni, anna ja'alna haraman aminan, ya kwamba tumeifanya haram mawdhi'a amin. Watu wanatembea usiku, wanatembea asubuhi, wanakwenda, hakuna anaye waudhi wala hakuna anaye waonea wala hakuna anaye wadhulumu kwa njia yoyote, wala hakuna anaye wakusudia Al-Arab kwa njia yoyote ya madhara na njia yoyote ya shari, ati wachukuliwe, watekwe mateka, waingie watu quta'u turuq waje waharibie maisha yao. La, aliye na mali anakwenda na mali yake, aliye na farasi wake anakwenda, aliye na ngamia zake anakwenda, aliye na wanyama wake anawalea, anawalinda vizuri na chakula chao, ma yakhaf. Sasa hii neema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatunuku nayo, lakini kwa kuwa ni jambo ambalo wameliona kwamba ni kama jambo la kawaida, hawakulizingatia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala waambia, hamuoni nyinyi hawa watu ambao wanaishi jirani zenu, madha yahsul lahum ikhtitaf, wanatekwa, wanakuwa kidnapped. Anayetembea ashachukuliwa, anayekwenda hivi haya, mara huyu amepotezwa, mara huyu amechukuliwa, namna hii. Hadha kan mawjud fi dhalika alwaqt fi almanatiq almujawira lilharam, ile zile mantika ambazo zilikuwa zinazunguka haram, walikuwa watu hawako katika amani. Haram ndio ilikuwa na amani. Sasa Allah waambia, afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, nyinyi mnaamini batil na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mnaikanusha. Sura nyingine kadhalika unakumbusha sura Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hawa watu Quraish Makkah, Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalik anawakumbusha neema hii. Kwa hivyo wamwabudu Mola wa nyumba hii ambaye yeye ndiye aliyewapa chakula pahali ambapo sehemu zingine vyakula havifiki, wa amanahum min khawf, na akawapa tumaini na utulivu, ikawa hawana hofu ya jambo lolote. Wenzao wanaoishi bijiwari alharam, kila mmoja roho iko mkononi, anayetembea hajui wakati gani atatekwa mateka, ya khaf. Lakini hum fil haram aminun, lakini hawakuzingatia neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali hapa linakuja, kaifa qabalat Quraish hadhihi an-ni'ma? Quraish walikabili vipi neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa hiya ni'mat madha? Ni'mat al-amn. Jawabu iko ndani ya Qur'an. Qabalat Quraish hadhihi an-ni'ma, Quraish walikabili neema hii bil kwa kuikufuru. Kukufuru kwenyewe kwa neema hii ya ikhwan, Quraish kafaru bihadhihi an-ni'ma, walikufuru neema hii ni'mat al-amn qawlan wa amala, walikufuru kwa qaul na walikufuru kwa amal. Angalia wewe jeuri za mwanadamu, angalia takabbur ya mwanadamu na kule kusahau kwake neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kawaida vile mwanadamu wakati mwingine anapoona neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jambo la kawaida, mpaka inafika hadi katika tughyan, inafika hadi katika kuvuka mipaka, mwanadamu mpaka anaona au anadhani neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni right, ni right yake, lazima awe nayo. Imefika daraja hiyo. Sasa Quraish qabalu hadhihi an-ni'ma bil kufran, bil kufr, fakafaru bihadhihi an-ni'ma qawlan wa amalan. Qawlan, walikufuru vipi qawlan? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka kule kwenye suratul Qasas aya 57. Anasema Maquraish walipoambia waamini, Maquraish walipojiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aminu billahi wa rusuli, wanaambiwa mfuateni Allah, muaminini Allah na mumfuate mtume wake. Muamini kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ursila bihaq wa anna Allah haq wa anna din al-islami haq. Yote haya wakaambiwa, wakakataa. Hoja yao nini? Sikizeni hoja ya Quraysh. Haya maneno mazito ya ikhwan, maneno mazito na maneno muhimu, lazima tuyafahamu, tuyatie katika mabongo yetu vizuri. Quraysh walisema hivi, sikizeni, kufranu ni'ma bilqawl. Waqalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Quraysh walisema inna tabi'il huda ma'ak, ya Muhammad, ya Rasulullah, sisi tungekufuata, lakini twaogopea, twachelea ya kwamba lao sisi tutafuata huu uongofu wewe uliokuja nao, lao tutakuamini sisi tukufuate, nutakhattaf min ardina, hapa tulipo sisi tutakuja kutekwa mateka, itakuwa hatuko kwenye amani, tutakuwa sisi tumejiletea balaa, tumejifungulia milango ya balaa na milango ya shida, watu itakuwa wanakuja sasa wataanza kututeka mateka. Ikhwan, hii lugha tuelewa vizuri ama tujaifahamu vizuri? Lugha ya Quraysh wanasema qalu inna tabi'il huda ma'ak, wamwambia mtume Nutakhattaf min ardina. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awajibu, awaambia nini? Awaambia awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Sasa haya maneno ikhwan, hii hoja wanaoitoa Quraysh ndio yale maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba ndio neema kwao. Sasa wakaigeuza ile neema ikawa ndio hoja. Sijui kama tuelewana vizuri ikhwan, lugha hii ni lugha nzito na ni maneno mazito ikhwan, ambayo maneno haya tukiyafahamu vizuri kwa makini tunaona kwamba lugha hii mpaka leo Waislamu au baadhi ya wanadamu mpaka leo wanaizungumza kwa namna moja au kwa namna nyingine. Ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala inageuzwa inakuwa ni hoja ya Muislamu au hoja ya mwanadamu kutofuata haki. Ile ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alisema kule kwenye Ankabut, awalam yarau anna ja'alna haraman amina wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Leo wanakuja wanasema waqalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina, tuogopa sisi tusije tukakufuata tukawa sisi tumejiletea balaa, tukajifungulia balaa. Maneno haya ikhwan, na lugha hii Waislamu mpaka leo wanaitumia au la? Wanaitumia. Waislamu wanavunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wanafanya mambo ya batil, wengine wanafanya mambo ya upotofu, wengine wanafanya mpaka munkarat ili amridhishe yule ambaye amemwambia haya mambo ayafanye. Sasa kwa nini hakataziki? Kwa nini hawezi kujizuia kulifanya? Aogopa, asema mimi nisije nikafanya hivi nikaonekana kwamba mimi niko tofauti. Kwa hivyo akakaa pale yeye na wale wanaokuna tembo pale pahali, mbona wewe unkaa na hawa? Ah, mimi bana sije nikafutwa kazi. Aliyekupa kazi nani? Allah. Aliyekupa riziki nani? Allah. Sasa ile ile hoja ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala inageuka inakuwa ni neema, inakuwa ni hoja dhidi ya kufata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii lugha nzito ya ikhwan, tuielewe vizuri. Haya maneno yakishaingia katika fahamu zetu tutaelewa maneno mambo mazito ambayo leo yanaendelea katika maisha ya wanadamu. Wakati ambapo neema ya Allah inageuka inakuwa hoja ya kutofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo waliyazungumza Quraysh. Neema ikageuzwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha. Sasa kwa kuwa hapa Quraysh wametumia ile neema wakaifanya ni hoja ya kutofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah azza wa jalla fi surati al-Qasas hakuwatajia tena neema al-amn, akawakumbusha neema nyingine ya chakula. Akawaambia awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Akawaongezea neema ya aman na akawatajia kwamba neema tuliyowapa sisi si ya aman peke yake, tuliwapa paka neema ya chakula na riziki. Sasa shida iko wapi? Shida iko kwamba walikuwa na imani ambayo ilikuwa ni batil, na walikuwa na mioyo ambayo zilikuwa na takabbur ndani yake. Ndipo ndilo jambo ambalo limewafanya hawakuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa Allah azza wa jalla amebainisha wazi wazi kwamba hii ni neema ambayo Allah azza wa jalla aliwatunuku nayo. Tumemaliza kufranu neema bil qawl. Iko wazi nafikiri ya ikhwan. Hadha kufranu neema bil qawl. Tuje katika kufranu neema bil fi'l. Quraish kadhalika juu ya neema hii ya aman wakaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala bil fi'li au bil amal, wadhālika bi thalathati asalib. Walifanya mambo haya kwa uslub tatu. Hii kufranu neema bil amal bi thalathati asalib. Al uslub al awwal, hawalu haram Allah tabaraka wa ta'ala, waligeuza haram ya Allah subhanahu wa ta'ala, al bayt al haram, al masjid al haram, waligeuza ila muntada ashirkiyat wa ibadati al awthan. Wakaigeuza haram ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni muntada. Muntada ni pahala wanapojumuika watu, muntada ashirkiyat, muntada pahala pa shirki na pahala pa ibadati al-awthan, kukatandikwa pale na kukaangikwa masanamu wa kila aina, Allata, Hubal na wengineo na wengineo, majina mbalimbali wote wakabanikwa pale. Kwenye Safa, mlima wa Safa ukawekwa pale juu sanamu Isaf, kwenye mlima wa Marwa kukawekwa pale sanamu Naila. Kila pahali kukatundikwa masanamu, juu ya Kaaba, kwenye kuta za Kaaba, Masjid al-Haram, kila pahali. Hii ndio neema wanaikabili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala walipopewa neema madha? Al-amn. Hadha kufranu ni'ma bil-fi'l, uslub al-awwal. Uslub athani, walikabili vipi kwa amal neema hii? Harabu almu'minina fi al-masjid al-haram wa adhawhum ashadda al-idha. Wakawapiga vita waumini, wakawaudhi waumini, wakawaadhibu waumini ndani ya Masjid al-Haram, pahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipaita ni pahala pa amani. Wakawaadhibu, wakawaudhi, wakawatesa, wakawajaribu mpaka kuwaua ndani ya haram ile ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliifanya ni pahala pa amani kwao. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakusalimika alipokuwa amesujudu pale chini ya Kaaba wa huwa sajid, fanbara ashqa alqaum, yule muovu kabisa katika wao Uqba bin Abi Mu'ayt, walipokuwa wamekaa katika ile nadi yao pale, nadi ya upotofu, wakaulizana nani katika sisi ambaye aweza kumuudhi mtume maudhi kwa mabaya sana? Akasema mimi. Uqba, utafanyaje? Akafikiria, akasema ulqi alayhi sala jazur, nitakwenda kummiminia matumbo ya ngamia. Wa huwa sajid, yeye amesujudu. Akaenda nyumbani kwake akakusanya matumbo ya ngamia na uchafu wa ngamia yote akachukua, akaja fa alqah ala ra'si Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sajid fi masjid al-haram. Hii ndio kukabili neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Uslub wa tatu katika amal, annahum saddu an-nas 'anil masjid al-haram, waliwazuia watu kutoingia Masjid al-Haram kuabudu. Na watu hapa makhsus, man hum? Almu'minin, wakawazuia hakuna kuingia kuabudu. Ikawa wanaingiza watu katika Masjid al-Haram kulingana na hawa za nafsi zao, vile wanavyotaka wao. Wakitaka mtu aingie, ingia. Nani aliyekuja kuabudu Masjid al-Haram? Fulan, ma tudkhilu. Man jaa liya'bud fi Masjid al-Haram? Fulan, huyu muingizeni. Ikawa wanaingiza watu kulingana na matamanio ya nafsi yao. Wengi katika waumini wakawa wamezuia kuingia katika Masjid al-Haram. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasajili ndani ya Qur'an. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di man an adfarakum alayhim. Kisha mbele inasemaje? Humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Wasaddukum anil masjidil haram. Nani amefanya kazi hii? Wale wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala a'tahum ni'mata madha? Ni'mat al-amn. Kule kwenye suratul Baqara Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia pale Makureish walipopiga kelele, wakamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawashtumu Mtume na waumini, wakapiga kelele hata wamepata hoja. Walisema mwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Yeye ajiita kuwa ni mtume na wale wafuasi wake wanadai kwamba ni waumini, ili hali wanavunja hurma ya ashhuril haram, shahril haram. Shahril haram zinajulikana na zinafaa kuheshimiwa. Ati wao wanadai kuwa ni waumini, wanamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku wanavunja heshima ya shahril haram. Wanakusudia jambo gani? Wanakusudia kuna tukio ambalo limetokea. Kulikuwa na saria ambayo kiongozi chake alikuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Rawaha alikutana na kikosi cha makafiri. Katika kile kikosi Abdullah ibn Rawaha akatoa mkuki wake na mshale, akalenga, akarusha, ukamwingia mmoja katika kufar, akamuua. Ikawa huu mshale ndio awwalu sahmin yurma fil Islam, mshale wa kwanza umerushwa katika Uislamu, mshale huu awwal sahm. Sasa habari hizi kabla ya maneno haya, kabla ya vita vya Badr, habari hizi zikawafikia Quraysh, ikawa wamepata hoja, wakasema waangalieni, wakaanza kuwashtumu na kuwatukana vibaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wamevunja heshima ya shahri al-haram, kwa sababu maneno haya au kisanga tukio hili limetokea pale mwanzo mwanzo wa ashhur al-hurum. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu ndani ya Qur'ani, akasema humul ladhina yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusu shahri al-haram, watu kupigana ndani ya shahri al-haram. Qul qitalun fihi kabir. Ya Rasulullah, wajibu waambie kupigana katika shahri al-haram kabir, ni makosa makubwa. Tamam, washapata jawabu.
Qul qitalun fihi kabir, lakini wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi akbar inda Allah. Kupigana katika masjid, kupigana katika shahri al-haram ni kabir, ni makosa makubwa. Lakini kufrun bihi, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wal masjid al-haram, na kufanya vituko katika masjid al-haram, wa sadd an sabilillah, na kuzuia watu kuingia katika masjid al-haram, na kufanya haya mambo yote mabaya na makubwa, akbar inda Allah, na kuwatoa watu katika Masjid al-Haram na kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kuwaondoa katika Masjid al-Haram kubwa zaidi. Sasa ikiwa nyinyi mmeona hili la waumini kupigana katika Masjid al-Haram, basi hili haya nyinyi mnayoyafanya ni makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu imeteremka kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wakanyamaza kimya, sababu walikuwa wameona kwamba wamepata hoja, wakaanza kuzungumza, wakamfuata paka Mtume alayhi salam, kwamba ya Rasulullah, wewe wasema ni mtume wa Allah, mbona wapigana katika masjid, katika shahri al-haram? Jawabu ikashuka, yasalunaka an shahri al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir, lakini saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjid al-haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah. Aya mnaoyafanya nyinyi ni makubwa zaidi, amuyaoni? Wakanyamaza kimya au wakarudi bohitu, wakaenda zao. Kwa hivyo hii ni hizi thalatha ikhwan asalib ambazo Quraysh walizitumia katika kukabili neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema al-amn. Na hii ni risala kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani namna ya watu wanavyokabiliana neema ya Allah subhanahu wa ta'ala anazowaneemesha kwa neema hizo, kama vile ambavyo wanadamu leo wanavyoishi. Kuna neema ya riziki, kuna neema ya amn, kuna neema ya zauja, kuna neema ya aulad, kuna neema ya siha, tamam, kul hadhi neema ya afya, kul hadhihi ni'am. Muislamu mwanadamu afaa ajiulize, kaifa uqabil hadhihi an-ni'am, mimi namkabili Allah subhanahu wa ta'ala neema hizi kivipi? Hizi neema mimi na mkabili au nazikabili neema hizi kwa Allah azza wa jalla tabaraka wa taala kwa namna gani? Sasa ikiwa kwa namna hizi ambazo Quraysh walizifanya walipopewa neema al-amn, fakafaru bihadhihi ni'ma qawlan wa amalan, jaza yao Allah subhanahu wa ta'ala alibainisha ndani ya Qur'ani moja paka mwisho, adhabu ikawafikia duniani na adhabu inaongoja يوم القيامه. Adhabu duniani ilipita katika mikono ya waumini fi abra al-jihad, katika sahati al-jihad, katika sahati al-qital, qutilu ashadda al-qital, wakamalizwa wakapewa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mikono ya waumini, na adhabu nyingine inawangoja, wala adhabu al-akhirati akbar au wala adhabu al-akhirati ashad. Kufikia hapa ayu alikhwa, inakuwa walilahi alhamd tumekamilisha sasa tafsiri ya wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Sasa twende katika kipande cha pili kinachokuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na mufanye katika pahala pa maqam Ibrahim, mufanye kuwa ni pahala pa kuswali. Tutaeleza zaidi maneno haya tunapokuwa tunatafsiri aya hii. Kwanza kabisa ayu alikhwa, tueleze nini maana ya maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim kumekuja tafsiri mbalimbali ya wanazuoni. Ukisoma vitabu vya tafsiri wametaja tafsiri takriban 3 au 4 kuhusu maqam Ibrahim ni nini. Lakini kauli ambayo ni mashhur na kauli iliyo na nguvu na kauli iliyotetewa zaidi na wanazuoni kwa adila mbalimbali, na ndio tunawajua wengi katika sisi, ni kuwa maqam Ibrahim ni lile jiwe ambalo qama alayhi Ibrahim wa huwa yabni al-Kaaba, lile jiwe ambalo alisimama juu yake Ibrahim alayhi salam alipokuwa anajenga al-Kaaba. Na maneno haya ushahidi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min dhalik, miongoni mwa sunna hizo au miongoni mwa hizo dalil, ma akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Abdullah ibn Abbas alipokuwa Ibrahim alayhi salam anajenga ile al-bait, Fa anasema indama irtafa'a albina, ilipokuwa lile jengo limeinuka juu, ilipokuwa lile jengo limeinuka juu, anasema ata Ismailu bilhajar, Ismail alayhi salam akaja na hili jiwe, fawada'ahu lahu, akamwekea babake hili jiwe alipokuwa anajenga ile nyumba. Sasa alipokuwa anaijenga ile nyumba alianza kutoka chini, anaijenga anaijenga sasa mpaka lile jengo likasimama likawa juu. Fa indama irtafa'a albina, lile jengo lilipokuwa linakwenda juu, sasa tutakuja kueleza deep zaidi, kwa undani zaidi Ibrahim kuhusu ujenzi wake wa al-Kaaba alijenga namna gani. Inakuja aya mahsus kuhusu maneno haya, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-baiti wa Ismail, inakuja mbele. Kwa hivyo kwa sasa hatuelezi kwa kirefu zaidi, tunaeleza kiasi ambacho kinatuwezesha kufafanua maana ya maqam Ibrahim. Kwa hivyo lile jengo lilipokuwa limeinuka juu, sasa hawezi kwenda tena juu. Na tukumbuke ayuha almu'minun kwamba hili jengo alipokuwa analisimamisha Ibrahim alayhi salam, wahi anapewa na Jibril namna ya kujenga lile jengo. Hakulijenga Ibrahim kwa mawazo yake wala akili yake wala fikra yake, analijenga lakini Ibrahim alayhi salam ndiye anayempa mwelekeo na maelezo. Jenga hivi, urefu wake kiasi hiki, pandisha juu height kiasi hiki, nenda deep kiasi hiki, yote Jibril alayhi salam anamueleza. Sasa ashajua Ibrahim urefu wa jengo hili linakwenda kiasi gani. Sasa ilipokuwa linakwenda juu, ataka kufikisha ule urefu ambao Jibril alayhi salam amemueleza kulingana na wahi, Ismail akamletea lile jiwe, fawada'ahu lahu, akamwekea babake lile jiwe ili alipande. Faqama alayhi, akalipanda lile jiwe, wa huwa yabni, alipokuwa na huko Ibrahim analijenga, wa Ismail yunawiluhu alhijara, na Ismail anampa mawe. Sasa Ismail yuko chini, ampa babake mawe, na baba anachukua yale mawe anaiweka katika zile labina, anajenga zile kuta za al-Kaaba. Tutakuja kueleza deep zaidi inshallah katika ile aya ya wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid. Wazi ya ikhwan. Kwa hivyo huu ni ushahidi katika sunna fi sahih al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Abbas ya kwamba hii maqam Ibrahim ni jengo lile ambalo Ibrahim alayhi salam alisimama juu yake wakati alipokuwa anajenga al-Kaaba, na hadithi ndiyo hii inabainisha kwa Ismail ndiye aliyeleta, babake Ibrahim akasimama juu yake, yeye akiwa chini anampa babake mawe na babake anachukua mawe anajenga kuta za Kaaba. Wazi ya ikhwan. Twende katika masala ya pili. Masala ya pili ni tamko la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sasa tuje katika musalla. Tunafahamu sote ya ikhwan, hasa wale ambao wamekwenda kufanya ibada ya umra na ibada ya haji, ya kwamba baada ya tawaf kuna rak'a mbili ambazo zinaswaliwa. Wanazuoni wanazijua, wanazitambua raka hizi, wengine wanaziita rak'atai at-tawaf, wengine wanasema rak'a mbili ambazo zinaswaliwa khalfa al-maqam, zina majina mbalimbali. Hizi rak'a mbili ambazo zinaswaliwa khalfa al-maqam, nyuma ya maqam. Nyuma ya maqam maana yake Muislamu anaswali hizi rak'a mbili mustaqbil al-Kaaba, bainahu wa baina al-Kaaba al-maqam. Ile maqam Ibrahim inakuwa baina yako na baina ya Kaaba. Unaelekea masjid, unaelekea al-Kaaba ikiwa ile al-maqam iko mbele yako. Sasa hii swala ambayo inaswaliwa rak'a mbili, rak'a ya kwanza unasoma baada al-Fatiha qul ya ayyuhal kafirun, rak'a ya pili baada al-Fatiha qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas, kama jaa fi hadithi Jabir عند البخاري وعند مسلم. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu akaeleza sifa ya haji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo mpaka mwisho, akaeleza hizi rak'a mbili alizoswali khalfa al-maqam. Sasa hizi rak'a mbili zimetoka wapi? Asli yake rak'a mbili hizi ayuha al-ikhwa zimetokamana na haya maneno ambayo wanazuoni wa tafsiri kama vile Ibn Abi Hatim amepokea kwa sanadi yake ndani ya tafsiri yake mpaka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Anasema Jabir, alipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam yatuf fi hajjat alwadaa, alipofika inda almaqam, qala Umar. Hii tafsiri ya Ibn Abi Hatim fi tafsiri bisanadi wa isnaduhu sahih. Anasema qala Umar, Umar bin Khattab akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza kumwambia hadha maqam Ibrahim, hii ni maqam ya Ibrahim? Qala na'am. Mtume akamjibu akamwambia na'am. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah akamwambia, akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, Afala tattakhidhuhu musalla, waonaje ukaifanya hii maqam Ibrahim pahala pa kuswali? Mtume akanyamaza. Aliponyamaza, katika riwaya nyingine imekuja ya Baihaqi na wengineo inasema falabitha yasiran, akakaa muda mfupi, mara tu ikashuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ambayo tuisoma, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Pale Mtume alayhi salatu wasalam akasimama akasali raka mbili. Maneno haya walionukulu wanazuoni katika vitabu vyao vya tafsiri, hivi vitabu ambavyo vimetaja tafsiri pamoja na isnad, kama hii tafsiri ya Ibn Abi Hatim na tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari kadhalik amenukulu maneno haya kwa kusimulia kwake. Maneno haya ameyasimulia kwa isnadi yake mpaka kwa Jabir na sahaba wengine. Maneno haya ya ikhwan yanatiliwa mkazo, yuayidu hadha al-khabar ma jaa fi sahih al-Bukhari, hadithi ambayo imekuja katika sahih al-Bukhari min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik asema qala Umar, hadithi fi sahih al-Bukhari. Sasa kwa tumetoka katika vitabu vya tafsiri kama tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, ameeleza yeye kadhalika kwa sanadi yake mpaka kwa Jabir na mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abi Hatim na wengineo. Sasa maneno haya ili tuyatilie mkazo kwamba ni maneno yaliyosihi, imekuja sasa katika Sahih al-Bukhari maelezo ya maneno haya kupitia kwa maneno ya Anas. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema kwamba Umar bin Khattab asema, qala Umar radhiyallahu anhu wafaqtu rabbi, au katika riwaya nyingine hiyo hiyo ya Sahih al-Bukhari anasema wafaqani rabbi. Kwa riwaya mbili, wafaqtu rabbi, nimemwafiki Mola wangu, au wafaqani rabbi, au Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafiki mimi, fi thalathin, katika mambo matatu. Jambo la kwanza alisema Umar bin Khattab, qultu, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afala tattakhidh min maqami Ibrahima musalla, waonaje ukafanya pale maqam ya Ibrahim ukafanya ni pahala pa kuswali? Fanazala qaulullah ta'ala, hapo baada ya muda punde tu ikashuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikiana na maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika kubainisha manaqib na fadhail za Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Ikashuka aya kwa kusema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hilo la kwanza. La pili akasema Umar, qultu, na wakati mwingine nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, yadkhulu alayka, anaingia katika nyumba yako, albarru walfajir, mwema na muovu, mwema na muovu aingia katika nyumba yako. Waovu hapa zaidi anakusudia nani Umar? Munafiqin wanaingia pia, baadhi yao wanaingia, na wengine waovu pengine uovu wao ni ile maradhi iliyoko katika moyo, tutakuja kueleza sasa hivi baadaye. Sasa afanyeje? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, law amarta ummahatil mu'minina bil hijab, waonaje ukawaamrisha wanawake wake zako ummahatil mu'minin hijab, waeke hijab wasionekane. Fanazalat ayatul hijab, asema Umar bin Khattab, hapo hapo ikashuka ayatul hijab, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Wanazuoni wengine wakaongeza wakasema pia kadhalika ikashuka aya nyingine inasema wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Hiyo ikawa ni mahsus ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatil mu'minin. Ikawa kuanzia siku hiyo hakuna tena ruhusa ya kuonana na ummahatil mu'minin ana kwa ana, no anymore, kwisha. Ikawa sasa ukitaka kitu kumuuliza ummahatil mu'minin unauliza min wara'i hijab, kuna pazia. Ummahatil mu'minin, moja katika wakeze za Mtume, yoyote katika wakeze za Mtume alayhi salatu wasalam haonekani tena, min wara'i hijab. Hii makhsus kwa ummahatil mu'minin na kwa wanawake wote wa Kiislamu, wakeze Mtume alayhi salatu wasalam, banatil mu'minin, wanawake wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Aya hiyo ikashuka kuwafikiana Na maneno aliyozungumza Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Hilo la pili. La tatu akasema Umar, balaghani muatabata an-nabii sallallahu alayhi wasallama ba'd nisa'i, ilinifikia mimi habari ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwashambulia baadhi ya wake zake katika kuwapa maneno makali. Yani kama vile yani katika lugha ambayo ni sahali sisi kuelewa tunasema aliwasomea, aliwapa maneno mazito, maneno makali. Hii ndio itab. Itab, muataba ni pale unapompa mtu maneno makali, maneno mazito. Na katika riwaya zingine imeeleza maneno haya makali yametokamana na nini? Yalitokamana na ghaira ambayo ilipita kati ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ile ghaira ikawapelekea mpaka ikaleta ugomvi, ikaleta maneno, yale maneno yakamfikia Mtume alayhi salatu wasalam yakamuudhi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo yule ambaye anafikiria kuwa na wake wenza ambao hawana maneno wala hawana utesi, hizo ni ndoto. Wewe unaota ndoto za mchana. Limadha ya ikhwan unaota? Limadha hadhihi ahlam? Liannaha hasalat fi baiti man? Baiti ashraf alkhalq an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakusalimika. Na hawa wake ni wake gani ya ikhwan? Wanawake ummahatul mu'minin, kina Aisha, kina Hafsa, kina Zainab, kina Sauda, kina Umm Habiba, hawa ummahatul mu'minin hawakusalimika. Wewe vipi leo ataka kuongeza mke ambaye unasema hawa wanawake wamenichokesha kabisa, mambo kama haya, hawa sijui wanawake wana dini gani hawa? La, haya mambo yako ya ikhwan, na yalitokea mpaka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alikasirika. Alikasirika. Tumalize kidogo ili adhan tuchukue, kisha baada tuchukue adhan. Tumalize kidogo haya maneno. Kwa hivyo alipokasirika na kuwasomea yale maneno yakamfikia Umar bin Khattab. Yalimfikiaje ikhwan? Ahsant, kupitia kwa binti yake Hafsa. Ingawa hakufafanua, lakini wanazuoni wa hadith wakaelezea kupitia kwa binti yake Hafsa yakamfikia yale maneno. Pale pale Umar bin Khattab akawaingilia wakeze za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza na binti yake. Akawaambia, in intahaitun, in intahaitun, ukichanganya inakuwa in intahaitun, inakuwa unaweka kasra liltiqa'i sakinain. Ni afadhali au ni bora muache tabia hizi na mambo haya, muachane nayo. Awaambia wakeze Mtume alayhi wasallam, au la yubaddilanna Allah, au Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia, atambadilishia Allah subhanahu wa ta'ala rasula, mke wake, khairan minkun, wanawake ambao ni bora kuliko nyinyi. Muache hizi tabia za kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkasirisha. Au Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia wanawake nyote muondoke, amletee wake wengine ambao watakuwa bora kuliko nyinyi. Mara tu wakikaa kidogo hivi, aya hiyo inateremka. Yasemaje? Asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin, mpaka mwisho wa aya. Wazi ikhwan? Nuwasil baada la. Mpaka kufika hapa ayu alikhwa, tumeelezea masala ya as-salah inda al-maqam, na tumefahamu kuwa maneno haya kama ilivyokuja katika sunna asili yake inatokamana na hii waqi'a au hii kisa kilichotokea baina ya Mtume alayhi salatu wasalam na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kule katika tafsir ya Ibn Abi Hatim na At-Tabari na wengineo kwamba Umar alimuuliza Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, afala tattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na maneno haya kama ilivyobainika katika hadith ya Al-Bukhari min hadithi Anas kwamba maneno haya yalithibitishwa kwamba yalikuwa ni miongoni mwa yale mambo ambayo yaliwafikiana na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Jambo ambalo tunapenda kulitaja kwa haraka haraka ni kuwa yale mambo ambayo yanaitwa wanazuoni wanaita muwafaqat Umar. Muwafaqat Umar. Muwafaqat Umar ikhwan ni yale mambo ambayo Umar bin Khattab aliyasema na yakaafikiana, au ni yale mambo ambayo Umar aliyasema au pengine kuyafanya ambayo yakawafikiana na wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo wanazuoni wanaita muwafaqat Umar. Sasa kitu muhimu inabidi tufahamu kutokana na hadithi hii ya Ibn Abbas, inaonekana kama ambaye mambo haya ni matatu peke yake kwa hadithi hii, lakini alladhi alqari li sunna, anayesoma sunna katika vitabu mbalimbali, unakuta kwamba hizi muwafaqat za Umar sio tatu, zimekuja katika riwaya zingine za Muslim, riwaya zingine za katika Sunan At-Tirmidhi, Abu Daud na nyinginezo, mambo mengine ya ziada ambayo yameelezewa miongoni mwa muwafaqat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hii riwaya iliyokuja hapa ya Anas haikuja kwa njia ya kueleza yale mambo yote, yamekuja kueleza kwa namna ya kueleza baadhi kwa ushahidi wa kwamba yako mengine ambayo yamethubutu katika ahadith ambayo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kadhalik amewafikiana na Mola wake katika yale mambo aliyosema. Min dhalika mathalan ala sabili almithal katika masala ya adhan, kadhalika ala sabili almithal katika masala ya usara Badr. Usara Badr, wale watekwa nyara, wale waliotekwa nyara baada ya vita vya Badr, watu walikhtalifiana kama unavyojua katika sera Mtume alayhi salatu wasalam hakukuwa na khilaf kwa hakika, lakini kulitoka rai mbalimbali. Mtume alayhi salatu wasalam aliwataka rai na ushauri sahaba zake, akawaambia ashiru ilayya, nielezeni hawa usara tuliowateka nyara Badr tuwafanyeje. Ikatoka rai ya Abu Bakar as-Siddiq kwamba wawachwe, lakini kwanza wafanye hivi, mathalan walipe fidia, na ambaye hawezi kulipa fidia afanye hivi. Ikatoka rai mbalimbali. Rai ya Umar bin Khattab ikawa ni wauawe. Umar bin Khattab, ya Rasulullah, yuqtalun, au wote wauawe. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akaelemea katika rai ya Abu Bakar as-Siddiq. Ikashuka aya na kuelezea yale yale ambayo Umar bin Khattab aliyatoa kwamba ni shauri kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah azza wa jalla akaeleza kama vile ilivyo katika surat al-Anfal, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, mpaka mwisho wa aya hii. Nafikiri iko wazi. Tuje katika masala ya mwisho ya ikhwan, tumebakia nayo katika masala haya ya maqam Ibrahim. Baada ya kufahamu kwamba maqam Ibrahim ni lile jiwe ambalo limewekwa, asili yake, tarehe yake tumeiona, tumeelezewa sasa hivi katika hadith hii ambayo tumeisoma ya Ibn Abbas fi Sahih al-Bukhari. Jiwe amelileta Ismail akaliweka babake ili alipande wakati wa kujenga Kaaba. Sasa suala, je, hili jiwe ndio lile lile ambalo lililoko hivi sasa kule kwenye Masjid al-Haram au silo? Jawab, ndilo jiwe lile lile. Hili jiwe ndilo lile lile ambalo liko kule sasa katika Masjid al-Haram. Tofauti tu iliyoko ni ile ambayo kwamba imewekwa pale juu, kufinikwa pale juu na kuwekwa. Na sababu ya kufinikwa kama mnavyojua, wengi katika wanazuoni wameeleza maneno haya katika vitabu vyao vya aqida, katika vitabu vya tafsir, vitabu vya sira, kadhalika katika al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir ameeleza kwa kirefu hili jiwe, tarehe yake na asli yake. Katika mambo mazuri ambayo pengine wengi wetu hatuyajui katika masala hili jiwe ya ikhwan, ukifika katika lile jiwe kuna kioo pale. Kitungulia kwenye kile kioo, kwa wale ambao washakwenda, ukiangalia ndani unaona athari ya miguu. Sasa katika mawazo ya Waislamu wengi au watu wengi bila shaka kwamba ile athari ya miguu ni athari ya ile miguu ya Ibrahim alayhi salam. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Iko pale utaiona. Sasa watu wanaitizama pale, ndio ile miguu ya Ibrahim alayhi salam pale inaonekana. Sasa paka watu wengine wanaanza kujiuliza, hii miguu mbona ni mirefu hivi? Kwani Ibrahim alikuwa ni mrefu namna hii? Na maswali mengine kama haya yanazuka. Tukirudi katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir, haya maneno anayaweka wazi kiasi fulani pate kuelewa vizuri ikhwan. Ukifuatilia fuatilia kwa makini vitabu vya wanazuoni wa tafsir na wanazuoni wa tarikh, wanatueleza kwamba zile athari ya miguu iliyoko pale, uwezekano mkubwa ni kuwa si athari ya miguu ya Ibrahim alayhi salam. Tuelewane vizuri ikhwan. Na Ibn Kathir maneno haya ameyafafanua.
Kwa hivyo ameeleza kwamba hatuwezi kusema ala sabil aljazm, ala sabili aljazm, kwa njia ya mkato kwamba hizi ni athari ya Ibrahim alayhi salam. Kwa nini ikhwan? Kwa sababu kuanzia miaka ya nyuma baada ya Ibrahim alayhi salam kujenga pale lile jiwe lilikuwa liko wazi. Sasa kwa muda mrefu na miaka mingi mingi, qurun na qurun iliyokuja mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likawa bado liko wazi. Sasa watu walikuja baadaye miaka mingi, kama mnavyojua masala ya shirkiyat, masala ya aqaid ambazo ni batila, mambo ya aqida ambazo sio sawa. Wakaja watu pale wakawa na imani zingine za kimaajabu ajabu ambazo hazifai, na mpaka leo zinaendelea kama mnavyoona wale ambao washakwenda. Ndio sababu ya kuwekwa vile vioo. Vile vioo na zile ni kinga ya watu kutofanya shirki. Sasa zamani ilikuwa iko wazi. Sasa Ibn Kathir anasema watu wakaanza kupangusa pangusa pale na kupangusa pangusa mpaka ile athari ya miguu ikafanyaje? Kaondoka. Sasa ikaja baadaye, haijulikani ni wakati gani au ni nani pengine aliyefanya mambo haya, akaja akaweka zile athari kwa njia ya kukisia. Pengine hizi zinaweza kuwa ni zile athari za Ibrahim alayhi salam zikatengenezwa alafu ikafinikwa. Kufinikwa ili kuondoa uwezekano wa kuja watu baadaye kuanza kujaribu kushika zile athari za miguu. Haya maneno ambayo wametaja wanazuoni tumesema ni muhimu tuyataje kadhalika na sisi tuwe katika bayana. Kwa hivyo hatusemi kwa njia ya mkato. Allahu a'lam ni athari kweli hizi ndio vile vile athari ya Ibrahim zimebaki au athari ya Ibrahim zimeondoka kutokamana na kama alivyosema Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, kutokamana na watu kupangusa pangusa kupangusa pangusa mpaka athari ikaondoka. Na hii ndiyo kauli ambayo wengi katika wanazuoni wameitilia mkazo. Wanasema la yumkin an naqula ala sabili al-jazm kama qala Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema la yumkin an najzim, hatusemi ala sabili al-jazm zile ni athari za Ibrahim alayhi salam kwa kutokamana na haya maneno ambayo tumesema kwamba yanawezekana. Lakini ala kulli hal lile jiwe ambalo kitu ambacho ni jazm ni hakika kabisa lile jiwe ndilo lile lile ambalo limekuweko tangu wakati wa Ibrahim alayhi salam. Hii ni iko wazi ikhwan. Tamam, haina shaka ndani yake. Sasa imebaki swali moja la mwisho ambalo tunafaa tulizingatie, lakini wakati umemalizika. Na wakati umemalizika, mimi nataka kumaliza na swala moja muhimu ya ikhwan. Tumelizungumza kule katika darasa iliyopita, tukasema tuliahidi kwamba tutalizungumza leo. Sijui kama Sheikh Qasim yuko hapa, na ikiwa yuko Sheikh Qasim najua atakuwa amenikodolea macho, mbona swali langu umelisahau? Yuko wapi Sheikh Qasim? Wewe mao mawjud? Ghaib. Haya, pengine kama ghaib basi pengine tupeleke mbele katika paka wiki itakayokuja, ili yeye aliuliza ile swali pia apate kufaidika. Lakini mkitaka tueleze hivi sasa tutalieleza hili swali ikhwan. Swali lake lilikuwa ni kwamba tulizungumza masala ya aman na aman, kwamba al-haram ni mawdhi' aman kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaelezea yeye kwamba mbona hivi ilivyo sasa hivi tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanatokea pale haram ambayo hayaendi sambamba na masala ya amani. Tunaona kuna polisi, kuna nini, kuna nini, kuna wizi, kuna kuibiwa pale. Na sisi tukamuongezea kadhalika, kama mnavyokumbuka ya ikhwan, tukaeleza kwamba si masala ya kuibiwa peke yake na polisi, bali kuna mambo mengine makubwa ambayo yametokea pale haram. Kwa hivyo haya maneno tunayawafiki vipi na maneno haya ambayo tunayazungumza ndani ya Qur'an? Tukaahidi kwamba maneno haya leo tutakuja kuyafafanua, tuondoe hii ishkali. Lakini kabla ya kuondoa hii ishkali ikhwan, kuna masala ya mwisho kumalizia kuhusu maqam Ibrahim. Masala ya mwisho ni kuwa hii maqam Ibrahim pale ilipo sasa hivi unaiona kwamba iko katika masafa baina ya maqam na al-Kaaba. Sasa sisi tumeeleza sasa hivi katika hizi riwaya kwamba hii maqam Ibrahim ni jiwe ambalo alipanda juu yake Ibrahim alayhi salam, aliletewa na mwanawe Ismail, akalipanda yeye, fawada'ahu lahu faqama alayhi wa huwa yabni wa Ismail yunawiluhu alhijara. Hii ndio riwaya katika Bukhari. Tamam? Sasa hili jiwe ina maana ya hii riwaya ukisikiza kwa makini, ina maana kwamba hili jiwe liko wapi? Liko karibu na al-Kaaba. Lakini sasa hivi hili jiwe ile ikhwan liko wapi? Liko mbali. Mpaka ndugu yangu hapa anasema sana. Tamam? Liko mbali. Yani liko mbali kiasi kwamba inakuwa ni vigumu mtu kufahamu kwamba hili jiwe liko hapa, Ibrahim atakuwa amelipanda vipi wakati analijenga al-Kaaba. Tumeelewana vizuri masala ya ikhwan. Haya, sasa mnataka hii tuifafanue leo au darasa inayokuja?
Maana maelezo yake kidogo ni marefu, ina kauli mbili za wanazuoni. Sasa tushike hii au tushike ile masala ya amani? Na wakati umemalizika. Au tupeleke zote mbili darasa inayokuja inshallah. Tamam? Hii leo tuongelee. Ngoja tusikize maneno ya muadhin asemaje. Maana yeye ndo atatulekeza katika wakati kuhusu time. Haya. Maoni ya Bilal ndugu yetu hapa muadhin asema tushike hili moja ambalo tutakuwa tuna kama dakika 10 ya kulielezea. Alafu lile lingine tulipeleke mbele. Sasa hili moja lipi? Haya. Sasa hapa tayari tuna ikhtilaf ya ulama katika masala haya. Tuna kauli mbili. Na tumgoje yule mwenye swali afaidike na swali lake. Kwa hivyo tushike hili la makamu Ibrahim. Haya, asante. Wazo zuri. Yule mwenye swali kwa vile hayuko, kwa hivyo tutalipeleka mbele swali lake inshallah ila usbu'in qadim inshallah. Asante. Haya, kuhusu makamu Ibrahim ya ikhwan. Kauli ya kwanza ya wanazuoni ni kuwa hili jiwe lilisongezwa. Tamam? Hii kauli ya kwanza kwamba hili jiwe lilisongezwa. Kwa hivyo wanasema wanazuoni anna hadha alhajar nuhiya, hili jiwe lilisongezwa. Na ushahidi wa maneno haya unapatikana katika Sunan al-Baihaqi min hadithi Aisha, min hadithi Aisha. Aisha radhiyallahu anha asema kana al-hajar, hili jiwe lilikuwa fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zama za mtume alayhi salatu wasalam, na katika zama kadhalika za Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kana multasiqan bil bait, lilikuwa limeshikana na al-Kaaba. Hii kauli ya kwanza, hili jiwe lilikuwa limeshikana na al-Kaaba. Sasa lilipokuwa limeshikana na al-Kaaba, lilikuwa hivyo, lilibaki hivyo mpaka wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, lilikuwa hapo mpaka wakati wa Ibrahim, Abu Bakar as-Siddiq kadhalika likawa limebakia hapo. Kufika wakati wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ikawa Waislamu wengi, umma wa Kiislamu umepanuka, daula za Kiislamu zimefunguka zaidi kutokana na zile futuhat na kutokana na zile an-nasr ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziteremsha katika daula mbalimbali, wakazifungua zikaingia katika amri na utawala wa Waislamu fi ahdi Umar. Na kama unavyojua Umar alitawala kwa muda mrefu ikhwan, akthara min 10 sanawat alitawala katika hukumu. Kwa hivyo muda ule Waislamu wengi waliingia katika dini ya Kiislamu. Ikawa sasa idadi ya mahujaji wanaokuja katika Masjid al-Haram kufanya tawaf ikawa idadi yao ni kubwa. Sasa lile jiwe kuweko pale katika multasiqan bi al-bait, multasiqan bil Masjid al-Haram, ikawa ni jiwe lile kuweko pale ikawa ni njia mojawapo ambayo inapelekea kuleta izdiham. Izdiham katika al-mataf. Al-mataf ni pahala pa kufanya tawaf, ambayo kwa lugha ya kileo wanazuoni wa fiqh wanaita sahn al-Kaaba, sahani ya Kaaba. Ndipo al-mataf inapofanyiwa pale kwenye sahani ya al-Kaaba. Sasa Umar bin Khattab kwa kutumia misingi ya kisheria na kutumia misingi ya hikma na misingi ya busara ambayo inajulikana misingi hii katika ilmu ya usul al-fiqh, inajulikana leo inasoma ilmu hii katika fani mbalimbali za fiqh na za kisheria. Kupitia katika misingi kama hii ya kielimu akaona min al-maslaha ile jiwe aliondoe pale lilipo, alisongeze mbele ili watu wapate kuwa na nafasi ya kufanya tawaf. Wasi maana lile jiwe pana kidogo kiasi fulani ikhwan. Sasa liko pale na lilikuwa limeshikana na nini, mnajua lile jiwe likiwa liko mbele pale katika karibu na Kaaba, linakuwa limeshikana na karibu na al-Multazam pale mlango wa Kaaba, maana limeelekea al-Multazam, na huku kwenye kona kuna rukun al-Hajar al-Aswad iko hapa, na hapa kutakuwa kuna ile bab al-Kaaba, bab al-Multazam, kisha mbele inakuja maqam Ibrahim. Kwa hivyo ikiwa iko pale inasababisha msongamano mkubwa wa watu. So Umar bin Khattab kupitia kwa hikma na busara na kupitia kwa misingi ya kisheria akaona min almaslaha lile jiwe alisongeza, ndipo akalisongeza pale lilipo leo lile jiwe, watu wakapata nafasi ya kufanya tawaf. Umeeleweka vizuri ikhwan? Amri ikabakia hivyo hivyo na ikabakia hivyo hivyo kwa muda na muda na muda na miaka, mpaka ikafika Ukisoma katika tarikh ya al-Kaaba al-Musharrafa, ukisoma tarikh ya Masjid al-Haram, mpaka ikafika wakati wa al-Malik Saud bin Faisal katika dola ya mamlaka Arabia Saudia, ikatoka rai katika hukuma ya mamlaka ya kwamba lile jiwe pale lilipo sasa pia bado linasababisha msongamano. Maana sasa wakati wa Umar bin Khattab walikuwa watu ni maelfu ya watu. Sasa hivi tunazungumzia mamilioni ya watu. Na sahani ya Kaaba imejaribu kupanuliwa lakini bado inakuwa haitoshi. Mpaka ikaja rai kutengenezwa sahani nyingine pale nyuma, siku za nyuma ilikuweko alafu ikaondolewa. Kwa hivyo sasa ikatoka rai kwamba ile maqam Ibrahim pale ilipo pia bado inaonekana iko karibu na Al-Kaaba, inasababisha msongamano mkubwa wa watu, hasa wale wanaotoka baada ya kumaliza tawaf wanakuja hapa wanataka kuswali. Sasa huyu ataka kuswali na hawa wanataka kufanya tawaf, msongamano mkubwa sana. Ndio maana kuna yuko askari pale ili usiswali. Unaambiwa nenda kaswali pale pengine, hapa tawaf inaendelea. Wakati wa tawaf al-ifadha kama mathalan katika haji au tawafu zile za umra Ramadhani, msongamano mkubwa kabisa ikhwan. Tunaelewa maneno haya. Sasa ilipotoka maneno haya kukatoka mfarakano mkubwa kati ya wanazuoni. Wanazuoni wakagawanyika. Mufti al-mamlaka wakati ule alikuwa Sheikh Muhammad bin Ibrahim, kabla ya Sheikh bin Baz, Sheikh Muhammad bin Ibrahim. Sasa kukatoka masala haya yakawa ni masala mazito kati ya wanazuoni. Sasa hili jiwe je, lisongezwe hapa lilipo au libaki hapa? Kwa hivyo wanazuoni wakagawanyika katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba hili jiwe libaki hapa hapa. Kauli ya pili, hili jiwe laweza kusongezwa. Kwa hivyo wanazuoni hakuna wakati hautosha ikhwan kuelezea hoja za hawa na hoja za hawa, lakini hoja za wanazuoni ambao wanasema kwamba linaweza kuondolewa ni kama vile Sheikh bin Muhammad bin Ibrahim, Sheikh bin Baz, al-Imam Shawkani, al-Muallimi min ulama al-Yaman na wengineo. Na wengine huko katika wanazuoni wakasema la, hili jiwe libaki pale pale. Kwa hivyo akaendelea yale malumbano kati ya wanazuoni mpaka mwisho zikakutana zile rai mbele ya Malik Saud na wakapitisha ya kwamba lile jiwe libaki pale pale, wasiliondoe. Ndio maana lile jiwe limebaki pale pale mpaka wakati wa leo, wakasema wasiliondoe. Maana walichelea kwamba moja katika maneno ambayo waliyazungumza ni kwamba walichelea kwamba umma utaendelea kuongezeka. Leo Waislamu, idadi ya Waislamu duniani ni ngapi ikhwan? Zaidi ya 1 billion Waislamu. Walillahi alhamdu wal minna. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kwa hivyo idadi ya Waislamu inaendelea kuongezeka. Sasa wakasema ikiwa hili jiwe itatoka fatwa ya kwamba yajuz an yunaha hadha alhajar, yunaha maqam Ibrahim, isongezwe maqam Ibrahim, ina maana ya kwamba hili jiwe litaendelea kusongea, litaendelea kusongea kila watu wakizidi. Tumeelewana vizuri ikhwana? Ndio ikatoka rai kwamba jiwe libaki pale pale. Haya masala ya mwisho yaliyokuwa yamebakia katika masala ya maqam Ibrahim. Kama kuna masala mengine ilikuwa nimependelea kuyataja, lakini naona kwamba yako wazi, hakuna haja ya kuingia ndani yake na wakati umemalizika, kuhusu zile raka mbili khalfa al-maqam. Lakini ni masala ambayo yako wazi ikhwan, na sidhani kama inatatiza Waislamu, isipokuwa tu wanazuoni makhtalifiana hizi raka mbili ni wajib au ni sunna. Lakini kauli al-jumhur ni kwamba ni raka mbili hizi ni sunna, isipokuwa kauli al-ahnaf ambao wengi wao wanasema raka hizi mbili ni wajib, lakini ar-rajih huwa kaulu al-jumhur. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.